Napenda kutumia fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema Kwa namna ya pekee ninachukua nafasi hii kuwapongeza kwa kushiriki kikamilifu na kufanikiwa kumaliza mafunzo haya kama ilivyokuwa imepangwa. Mmekuwa katika mafunzo haya kwa siku mbili tangu jana tarehe 14 mwezi wa 9 2024 na hatimaye sasa leo tarehe 15 mwezi wa 9 2024 mmefika tamati ya mafunzo yenu. Ninaamini kama alivyosema mwenyekiti wenu, naamini kuwa kumalizika kwa mafunzo kumetokana na moyo wenu wa usikivu, kujituma na kushiriki kikamilifu katika hatua zote za mafunzo, nadharia na kusudia na vitendo. Ninatambua katika siku mbili mlizokuwa hapa mmejifunza kuhusu mambo makuu yafuatayo: ujazaji wa fomu mbalimbali zitakazotumika vituoni, fomu za kiapo cha kutunza siri na kujitoa wanachama katika chama cha siasa, pamoja na zile za mkataba wa ajira kwa watendaji wa vituoni. Pia mmejifunza kwa nadharia na vitendo namna ya kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voter Registration System, yani VRS. Kama ilivyoainishwa katika hotuba ya ufunguzi, mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo na uelewa wa majukumu mlionayo kwa nyadhifa zenu mlizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa, na kwamba baada ya nyinyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika mafunzo haya, elimu na ujuzi mlioupata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliyofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Napenda kutoa wito kwenu nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliyopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba maelekezo yote mliyopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, watu watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linawahusu moja kwa moja nyinyi watendaji kwa kushirikiana na wadau wengine katika maeneo yenu kupitia nyenzo mlizonazo. Nasisitiza kwamba mabango na vipeperushi mtakavyopewa na tume mvisambaze mapema katika kata zote zilizopo katika halmashauri zenu. Kazi yenu kubwa ni kusimamia na kuendesha shughuli zote za uboreshaji katika halmashauri zenu. Someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo na miongozo yote inayotolewa na tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na haki. Hata hivyo, msisite kuwasiliana na tume kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala yoyote yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu yenu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetekeleza jukumu lake katika hatua ya mafunzo, na hivyo na nyinyi mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mnatekeleza kikamilifu yote kwa upande wenu. Mwisho, ninafahamu kuwa mna majukumu mengi kwa wajibu wa nyadhifa zenu mlizonazo. Hivyo ninaomba nitoe wito kwenu mfuatilie kwa karibu zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha kuwa linafanikiwa. Mnasisitizwa kuwa makini katika kila eneo la usambazaji na utunzaji wa vifaa na muda sahihi wa ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kujiandikishia vya kuandikishia wapiga kura. Vile vile ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kuwapa kipaumbele makundi maalum kama vile wazee, walemavu, wajawazito na kina mama wenye watoto wadogo, na kuwepo vituoni muda wote hata kama hakuna waombaji wanaojitokeza kuomba kujiandikisha.
Mafunzo haya tumejifunza kwa namna ya nadharia na kwa namna ya vitendo. Tumejifunza nadharia ya hardware ambazo zitatumika pamoja na software zake, lakini tumejifunza na vitendo vya kutumia hizo hardware pamoja na hiyo software. Lakini pia tumejifunza masuala ya fedha, mapokezi na matumizi yake. Tumejifunza pia utunzaji wa vifaa ambavyo vitatumika kwenye zoezi hili. Tumejifunza haya hatua kwa hatua, kuanzia kuunganisha vile vifaa, kuvitumia na hadi kwenda kutoa kitambulisho ambacho kinamstahili mpiga kura. Lakini pia tumejifunza masuala ya kufanya marekebisho kwa wale ambao wanahitaji marekebisho ya majina yao au ya mahali ambapo walikuwa wanaishi mwanzo na kadhalika. Sasa kwa maelezo hayo madhubuti, mimi mwenyekiti kwa niaba ya hawa ninadiriki kusema kundi hili sasa liko tayari kwenda kuifanya hii kazi, na tumekubaliana kwenda kuifanya kama ambavyo ulituasa pale wakati wa ufunguzi kwamba tutaenda kuifanya kwa ujuzi, kwa kuwa uwezo tumepewa na kwa weledi wa hali ya juu. Tunaiahidi tume kwamba tunaenda kushiriki zoezi hili kwa uadilifu wa hali ya juu, tukifahamu kwamba tumetakwa kufanya zoezi hili pasi na kutoa siri za tume. Sisi sasa ni sehemu ya tume na tutakuwa makini sana kwenye kutunza siri za tume hadi pale tume yenyewe itakapoona inafaa kutoa taarifa hiyo. Katika kundi hili tumeiva kwa pamoja na tunaenda kuisaidia tume kwa moyo wetu wote na kwa nguvu zetu zote.